Jazar TV.
African Islamic Academy wanazindua diploma ya walimu, diploma ambayo inalenga kuwaandaa walimu ambao kwa namna moja ama nyingine watayaendesha mambo haya ya walimu, hasa walimu wa madrasa, kiufundi zaidi na kisasa zaidi. Hili kwa mtazamo wako unalionaje?
Mi niseme alhamdulillahi rabbil alamin. Hili ni jambo zuri na sio siri, Uislamu unajengwa na madrasa. Kwa hiyo kila tutakavyopata walimu wa madrasa waliokuwa na utambuzi mzuri, ufahamu mzuri wa mambo, wa uendeshaji, basi ndio mafanikio yanakuwa makubwa. Na hili ndio lilolengwa na hawa ndugu zetu kulisimamia African Islamic Academy, wamelilenga hilo. Kwa hiyo tunataraji kwamba jambo hili linaweza likawa na matunda mazuri kabisa kwa jamii yetu.
Tunaiona serikali kwa sasa inahitaji walimu wa EDK pamoja na Arabic. Unahisi hii ni fursa kwa walimu hasa ambao hawajasoma upande wa secular kuwa na cheti kama hiki na hatimaye kuingia katika mfumo wa serikali ili pia kujikomboa kiuchumi?
Hilo ndio jambo ambalo tunawahimiza sasa. Hizi ni fursa, kama tutaitumia vizuri fursa hii itatusaidia sisi walimu ambao tuliokuwa hatujapita mashuleni, na serikali inataka walimu wapite katika vyuo, lakini ukipita katika masomo ya online kama haya yanayotambulika kimataifa, basi itasaidia sana. Na tunatoa mwito kwa kila atakayepata hili amueleze mwenzie katika walimu wa madrasa, ili tuweze kupata walimu wengi ambao watakaoweza kufundisha Uislamu katika mashule yetu.
Katika maelezo ambayo nimeyasikia katika siku ya leo ni kwamba si tu walengwa ni walimu wa madrasa, bali hata wale ambao walikosa fursa ya kuisoma dini kutokana na ghilba zile za kimaisha. Mtu ameanza primary, sekondari, chuo, lakini akawa anatamani siku moja afundishe kwa mfano elimu ya dini ya Kiislamu akiwa kama mwalimu hasa katika shule za sekondari. Hawa unaweza kuambia nini watu kama hawa?
Kwa kweli hii ni fursa, hii ni fursa, na waliokuwa wengi wana matamanio, wanatamani waujue Uislamu na wao wawe na mchango wa namna moja au nyingine wa kuutoa katika Uislamu, lakini muda umepita ya kuingia katika vyuo. Sasa hii ni fursa kwao, hii ni fursa kwao. Kila aliyekuwa na matamanio ya kuweza kuujua Uislamu, hii ni ndo ulimwengu wenyewe ulivyo hivi sasa. Sasa hivi ulimwengu ni ulimwengu wa online na mitandao. Kwa hiyo tusome katika njia hizi za kionline na mitandao, tujipe sifa ambazo zilizokuwa ziko nzuri, tuutambue Uislamu wetu, kwani tuna jukumu la kutakiwa, wajibu wa kuutambua Uislamu. Hii ni fursa, nasema ni fursa, watu waichangamkie fursa.
Shekhe, tunakushukuru sana kwa muda wako na Allah akubariki inshallah.
Shukran, jazakallah khair.
Asante sana.
Ibn Jazar